Habari za wakati huu msikilizaji wangu, hujambo na karibu kwa dakika 3 ni kujuze yaliyojiri katika ulimwengu wa michezo. Jina langu ni Twalha Twaha Abbas nikiwa hapa Bloomington, Indiana nchini Marekani. Nyota ya kocha mkuu wa Tottenham Jose Mourinho imeendelea kung'ara baada ya kuibuka na ushindi mnono wa magoli 2-1 dhidi ya Wolves katika mechi iliyochezwa jana Jumapili, hali iliyoipagawisha timu ya Wolves kwa kuzikosa alama tatu zote na angalau alama moja pekee. Mourinho alisikika akitamba juu ya kujiamini na ubora wa wachezaji wake katika mchezo huo, akisifia viwango vyao vya uchezaji kabla na baada ya mchezo. Mourinho anadai kuwa lengo lake katika timu yake ni kuifikisha mbali katika mafanikio ya kimchezo. Magoli ya Tottenham yalitiwa kimiani na Lucas Moura dakika ya 8 na Jan Vertonghen katika dakika ya 91. Bao la kufutia machozi kwa Wolves lilitiwa wavuni na Adama Traore katika dakika ya 67. Hata hivyo, ushindi wa Tottenham dakika za majeruhi ulijeruhi vibaya na kuua kabisa matumaini ya Wolves ambayo ilikwisha jitengenezea mazingira ya kuondoka uwanjani hapo na japo goli moja. Timu ya Tottenham sasa inashika nafasi ya 5 katika msimamo wa ligi ya soka ya England ikiwa imepoteza mchezo mmoja kati ya mitano iliyochezwa hivi karibuni, huku timu ya Wolves ikiwa imekalia nafasi ya 8 na ikiwa tayari imepoteza mchezo mmoja, kushinda miwili na kutoka suluhu kwa mechi mbili. Mzunguko wa kwanza ukiwa unaelekea ukingoni, timu ya soka ya Liverpool chini ya mwalimu wake Jurgen Klopp inaelekea kuipaisha vizuri bendera yake na kujihanikiza matumaini ya ubingwa wa ligi ya Uingereza kwa mara ya kwanza baada ya kuusaka kwa takriban miaka 30 iliyopita bila mafanikio. Hata hivyo, swali kubwa linabaki ikiwa bingwa mtetezi Manchester City ataruhusu hilo litokee. Katika mechi za leo Jumatatu Disemba 16, Wilfried Zaha, mchezaji wa Crystal Palace, katika dakika 76 amezima matumaini ya Brighton ya kuibuka na ushindi wa bao moja lililofungwa na Neal Maupay katika dakika ya 54. Licha ya kutawala sehemu kubwa ya mchezo huo, Brighton iliambulia sare ya bao 1-1. Mara baada ya mchezo huo kumalizika, mfungaji wa timu ya Brighton Neal Maupay amesikika akipongeza goli zuri lililofungwa na wahasimu wao licha ya mchezo mzuri wa timu yake ya Brighton. Timu ya Brighton inashika nafasi ya 13 ikiwa na jumla ya alama 20, huku timu ya Crystal Palace ikiwa katika nafasi ya 9 na jumla ya alama 23. Ni hayo tu kutoka katika habari za michezo jioni ya leo. Tafadhali jiunge na channel hii ya Kasaisa TV ili upate kipaumbele cha kupata habari zetu mara tu zinapojiri. Nikiwa hapa Bloomington, Indiana nchini Marekani. Jina langu ni Twalha Twaha Abbas. Asante na kwaheri.